Asante kwa kuendelea kuwa nasi, asante kwa kulike, kusubscribe pamoja pia na kumsambazia jirani yako. Na tunapiga story na baadhi ya macelebrity, mastar pia. Niko na moja kati ya kiungo ambaye ametokea hapa mkoani Kagera, tena Bukoba kabisa, mshikaji wetu kabisa ambaye sasa hivi yuko THT. Tunaijua vizuri THT, kwa hiyo tutapiga naye story mbili tatu. Karibu.
Yeah, asante sana.
Bwana, pole kwanza kwa msiba.
Nashukuru sana.
Kwa upande wako wewe kama ni kijana mdogo ambaye ndo ulikuwa unaanza hustling zako ukiwa na bosi Ruge, kitu gani ambacho kimekupain kuliko yani ushare na sisi na watazamaji wakifahamu?
Mimi kwanza ni msiba, huu msiba umenigusa sana. Umetugusa wengi, lakini pia na mimi umenigusa zaidi kwa sababu huu mwaka huu ndio mwaka ambao pia nilikuwa mimi pamoja na boss tulikuwa tunapanga mikakati ya mimi kuweza kutoka na kuachia nyimbo kama msanii, kutoka officially, afu ndo boss anatutoka, inakuwa lazima imeniumiza kiukweli, imeniumiza sana. Yeah.
Kwa hiyo tuzungumze tu baada ya hapa tu hatumuoni tena Santana yani kabisa, ama kuna harakati nyingine zitaendelea kwa nguvu za watu wengine?
THT bado ipo na itaendelea. Naamini na mimi pia huu sio mwisho, lakini ni mwanzo wa mambo mengine makubwa. Watu wa Bukoba pia wategemee kazi zangu mwaka huu, ya kwa sababu THT bado haijafa, inaendelea, ingawa tumepata pigo la bosi yetu ambaye alikuwa zaidi ya bosi, alikuwa ni kama baba kwetu, ni rafiki, kiongozi hivyo yani. Kwa hiyo lakini kazi zangu zitakuwepo, muziki naendelea kufanya. Bosi ametupusha, ametufikisha sehemu ambayo pia tutaendelea kuendelea juu zaidi. Yes.
Okay, labda neno lolote kwa niaba ya ndugu zako wa Bukoba, Kagera, neno tu lolote kuhusiana na msiba huu.
Labda niwaambie ndugu zangu wa Bukoba, mkoa wa Kagera wote pamoja na taifa kwa ujumla kwamba poleni sana. Najua tumepoteza kiongozi ambaye amekuwa msaada kwa vijana wengi, watu tofauti tofauti. Lakini huu sio mwisho. Sio mwisho, tujipe moyo, tuvumilie, tumwachie Mungu. Yeah.
Okay, tunashukuru sana. Asante kwa time yako.
Thank you.
Shukrani.